SULEIMAN Matola ambaye atazungumza na wanahabari namna ambavyo wao kama Simba wamejipanga kuwakabili timu ya Dodoma Jiji. Kocha, karibu zungumza na wanahabari.
Ya, asante sana, asante sana. Ya, nafikiri sisi tuko vizuri eh? Tumeanza maandalizi yetu baada ya kumaliza mechi yetu na Coastal. Tunajua mechi ya kesho haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu ukiangalia matokeo ya mechi yaliyopita. Katika game iliyopita Dodoma waliweza kutupa wakati mgumu sana na kuweza kupata suluhu ya goli 1-1. Kwa maana hiyo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, lakini pamoja na ugumu na ubora wao Dodoma, tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Okay. Kocha, mchezo uliopita dhidi ya Dodoma mlipata sare. Sasa mnarejea nyumbani. Mnaamini mnaweza mkatoka na chochote kitu hapa nyumbani?
Ya, kwa kweli target yetu sisi ni kutoka na pointi 3, japokuwa hazitakuwa pointi 3 za rahisi, zitakuwa ni ngumu na za kuvuta jasho. Kwa hiyo tumejipanga. Pamoja kwamba na ugumu, nimesema toka mwanzoni walitupa game ngumu sana katika mechi yao ya kwanza kabisa kule Dodoma, na mechi ilisha kwa suluhu. Tunalijua hilo. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3 zote muhimu katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana kocha. Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Nafikiri sisi tumejipanga kwa design yote watakavyokuja. Ukiangalia mechi ya kwanza walikuja na approach yao nyingi sana, ilikuwa ni kuweza kutuzuia sana sisi tusiweze kwenda golini kwao, kitu ambacho nafikiri wanaweza kaja na approach hiyo hiyo, lakini sisi tumejipanga kwa vyovyote watakavyokuja na approach yoyote na ugumu wao na ubora wao, tuhakikisha tunapata alama 3 katika mchezo wa kesho. Ya, nafikiri mpira ni mchezo wa makosa, huwezi kucheza dakika 90 bila kufanya makosa. Kitu kizuri ni kwamba baada ya mechi lazima mfanye marekebisho, yale makosa ambayo yalifanyika muweze kuyaondoa na yale mazuri muweze kuyaongeza zaidi. Kwa mimi nafikiri kwa makosa yaliyotokea katika mchezo uliopita tayari tumekwisha kuyafanyia marekebisho na tuna session nyingine ya mwisho kabisa leo kuhakikisha yasitokee makosa kama hayo ambayo umeyaongea na kuweza kupata mafanikio katika mchezo wetu wa kesho.
Kocha, neno kwa mashabiki wa Simba.
Ya, kikubwa mimi niendelee kuwapongeza mashabiki wa Simba, wamekuwa ni watu wetu wako karibu sana na sisi na wamekuwa wakisafiri kwa kila hali. Mimi niwaombe waje kwa nguvu kesho na waje kwa wingi, na sisi tunahakikisha kwamba hatutawaangusha, tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
Shukrani sana kocha. Naam, huyo alikuwa.